Hii ni Kakwale TV.
Lakini kaka yangu Alpha, asante kwa kutupokea, umetupa fursa, tumetembea wote, tumeona uwekezaji wako huu mkubwa ambao uliwiwa kurejea Afrika, na Afrika yenyewe hukuchagua kwingine, ukachagua Tanzania kuja kuwekeza nasi hapa Tanzania na zaidi katika mkoa wa Rukwa. Kuleta bilioni 8 ni pesa nyingi sana ambazo zimenisukuma mimi na watendaji wetu ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kufika leo hapa kiwandani ili tuone kazi unazozifanya, lakini kikubwa uwekezaji huu ulioufanya baada ya wewe kuitikia wito wa Daktari Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu wa uwekezaji, jemedari wetu kwenye sekta zote za uzalishaji. Maana yeye ameamua kufungua fursa zote ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye sekta zetu za uzalishaji. Kiwanda kimekamilika na ulifanya kazi nzuri mwaka mmoja tu tuseme, mwaka 2022, 23 hujafanya kazi, 24 hujafanya kazi, na sisi tukasema hapana, lazima tufike tuone kwa nini hufanyi kazi. Na tumepita, tumeona, tumeongea, na sasa tunahitimisha hapa kwa kusema sisi serikali tunayo ya kwetu ya kufanya, lakini na wewe una la kwako la kufanya. Tuunganishe hizi nguvu ili hizi bilioni 8 zisikae bure. Tunatamani kuona kwenye masoko yote ambayo tumekupa ithibati ya kupeleka bidhaa zako, na hasa soko la Umoja wa Ulaya, lakini kule Marekani pamoja na Canada. Sisi tunatamani kuona migebuka pamoja na dagaa wa Kigoma wanaliwa kwenye masoko yale. Tuko tayari kwenye eneo la uzalishaji, na sasa tunaona faida kubwa za kusitisha zoezi lile la uvuvi kwa miezi 3 tu, tunaona mabadiliko makubwa. Kama ambavyo Watanzania mtakumbuka huko nyuma, na tuchukulie tu mwezi wa 12 mwaka 2023, ndani ya ziwa Tanganyika tulivua tani 4,700 tu za samaki. Lakini kwa mwaka huu 2024, baada ya kuwa tumesitisha mwezi wa 5 mpaka wa 8, tumeona tumevua zaidi ya tani 15,000. Ni nyongeza ya tani 10,000 na kuongezeka. Na moja ya malalamiko makubwa ya ndugu yetu Alpha ilikuwa ni upungufu wa malighafi. Sasa zipo malighafi, na ndio maana tumefika hapa. Tunamtaka kiwanda kifanye kazi ili ile dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu iweze kufikiwa, nayo ni kutengeneza ajira kwa wavuvi wetu, ajira za kutosha, lakini pili tutengeneze ajira kwa vijana wetu watakaoajiriwa wengi hapa kiwandani. Kiwanda cha bilioni 8 ni vijana wengi zaidi ya 1,000 wanaweza kuajiriwa hapa ili waweze kupata kipato chao, lakini tujenge uchumi wa Rukwa yetu, tujenge na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tuko hapa, tumeona kwa pamoja, na sasa tunakwenda kuyafanyia kazi yote yaliyoko upande wako, na sisi kama serikali kuona ni jinsi gani tunakusaidia ili uwekezaji huu uweze kuleta matunda yaliyotarajiwa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.